Na Biblia inatuambia katika Mwanzo 22:9 hadi 12, anasema Mungu anamjibu, anamwambia nimeona hukunizuilia mwanao. Sasa kwa kuwa hukunizuilia, maanake alisikiliza. Kwa kuwa hukunizuilia, mimi Mungu nitakubariki wewe na nitakubariki na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili ni muhimu sana, hasa kwa sisi ambao tunategemea kuwa wazazi au tayari tumekuwa wazazi. Wengi tunasikia, yaani hata Mungu akikwambia nenda kamshukuru, Zaburi ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 4, Mungu anasema atapokea shukrani yako na kutimizia haja ya moyo wako. Bwana asifiwe. Sasa ukisikia hutajua, lakini ukisikiliza unaelewa, kumbe nikimshukuru Mungu alafu nikamwambia haja ya moyo wangu, yeye anaitimiza. Kwa hiyo ukichukua hatua na bahasha yako ukaibeba familia kwenye hiyo bahasha, ndo haja ya moyo, ukaiweka humo, ukaweka na lile toleo lako la upendo kwa Mungu, sababu Mungu huwezi mlipa. Unaambia Mungu asante kwa kuwa umenitimizia mengi, lakini nimeamua katika hiki na wewe unanijua, nimekuja kukushukuru, lakini haja ya moyo wangu kwa mwaka huu 2025 ni hii moja. Hawa wanaenda shule wasirudishe zero hapa. Mbili, nina mradi pale, nina biashara ile, niletee watu. Mungu anasema nitakuletea makabila ili ufaidike. Niletee hao watu. Wewe ndio unamiliki wateja, walete. Tatu, nina shamba kule nimelima, nimeweka mazao kule. Kanisa, Bwana asifiwe. Angalia Mungu anachosema. Ibrahimu akasikiliza, akafanya kwa vitendo, na Mungu akamwambia baraka hizi Ibrahimu hazitaishia kwako. Kuna wakati tunapita mazingira magumu na tuna struggle kwa hali na mali, ila kuna walio waanzilishi wetu walisahau eneo hili la kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapambana, tuna struggle, lakini kumbe kuna mzee huku nyuma, kuna baba, kuna mama alikuwa hataki kumsikiliza Mungu kabisa. Tunahangaika, ikifika level fulani kila kitu kinaporomoka, ikifika level fulani kila kitu kinaharibika, wakifika umri huu kinaharibika, ndoa ikifika miaka 2 zinabomoka, ikifika miaka 10 imevunjika. Unauliza, unafuatilia nini? Kumbe wazazi. Mwambie jirani yako, wewe ni mfereji wa baraka kwa uzao wako. Bwana asifiwe. Mwambie tena, wewe ni mfereji wa baraka kwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilimwambia yule mzee umesamehe, nikarudia. Nilikuwa namaanisha kwamba aachilie moyoni, kwa sababu Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na miaka ya kutosha katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Maana yake nini? Baba na mama, you are the source of baraka kwa huyo mtoto katika nchi atakayoishi. Hivi nimeeleweka? Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati ukiwa mnamtafuta Mungu alisema na nyinyi kwa namna tofauti, kila mmoja. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 utaelewa. Mungu alipo ile familia ya Manoa walipokuwa wanahangaika kutafuta mtoto, kila mtu alisemeshwa na Mungu kwa namna yake. Mungu alikuja akasema na mama, akamwambia mama, utapata mimba lakini kisipite hiki, kisipite hiki, kisipite hiki. Akarudi akamwambia mumewe. Mume akaambiwa, mume akasema wewe niache bana, mimi siwezi acha bia. Baadaye malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, mzee, tulia. Wewe ndio chanzo cha baraka cha huyu mtoto atakayekuja. Kwa hiyo fanya 1 2 3. Wakafanya. Wamepata mtoto, mtoto akawa mtu mkubwa. Ndio njia. Na kila mmoja hapa ni mzazi. Bwana asifiwe. Kuna mzazi wa leo, wa jana, wa kesho na wa kesho kutwa. Wewe ni mfereji. Kwa hiyo kama unajua haukumsikiliza Mungu sawa sawa, nenda mbele za Mungu leo. Wakati ule wa kumshukuru, mwambie Mungu, naomba rehema, uyafute makosa yangu, yasiambatane na uzao wangu. Mama yake Yakobo na Esau, angalia alichokifanya alipomwambia mwanaye Yakobo, ndugu yako ameenda Amechelewa. Mzee anasikia njaa kwa sababu mama ndo anajua njaa ya mume wake. Akamwambia mimi najua njaa baba yako, na huyu akizidiwa na njaa hapa wote tutakosa baraka. Na yule amechelewa, ukatujua amekutana na nini. Akamwambia, mwanangu, nenda kaniletee mwanambuzi, nitengenezee, mchinje, waandae, mimi nitawapika ili upate baraka. Angalia, huyu mama ni mrithi wa nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hata baadaye mama akaja akasema, dhambi hii isimwangukie mmoja wa mwanangu, inirudie mimi. Manake huyu mama alijua kwamba ili baraka ziendelee kusurvive mpaka kwa wajukuu, mimi lazima nifute hichi kilichofanyika. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Hebu kama tuko pamoja punga mkono namna hii. Kwa hiyo kumsikiliza Mungu kuna kuzidishia wingi katika kuishi. Hizo ni baraka. Methali sura ya 4 mstari wa 10. Yaani Mungu anasema vizuri kabisa. Methali 4 ile sura ya 10. Methali sura ya 4. Methali sura ya 4 aya ya 10. Biblia inasema, mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Kusikiliza kunakupa maisha. Maanake ukisikiliza unaenda deep kwenye vitendo. Kama ni hatari unajiepusha. Biblia inasema msile ovyo ovyo. Kama una maono usile ovyo ovyo. Sasa unakuta familia mna maono makubwa lakini mnakula ovyo ovyo. Yaani hamna utaratibu kwenye kula kabisa. Alafu mnashangaa kabla mjafikia yale maono, sukari, pressure, figo. Lazima utunze baraka hizi za familia. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kujua. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, ukisikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Familia moja niliwaambia walikuja kanisani baada ya kufundisha semina fulani, wakaja kama familia kwa maombi na watoto wao. Sasa katika maombi yale na familia tukasoma neno kidogo. Baba akanambia na mama akanambia, mchungaji, tuna watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume watatu. Huyu wa kike ameolewa, anajitegemea. Hawa watatu wote wana kazi zao, lakini hawataki kutoka nyumbani, hawataki kwenda kuanza maisha yao. Nikaa pale kwangu kweli, yani kila mtu anakaa kwenye ana visabu nyumba vile, kila mtu anakaa cha kwake, lakini hawataki. Mimi nikamuuliza, kwani baba, wewe unaonaje wabaki hapa ama watoke? Akaniambia, mchungaji, huu ni mwaka wa 4, si chochote kinachoendelea, kwa sababu yani wako hapa, yani wakija wakati mwingine wanamsumbua mama yao juu ya chakula, lakini wanaingiza kipato, wanalipwa mishahara, na ni mwaka wa 4, sio ni progressive. Hebu mtizame mwenzio, tizame, kuna hatua unapiga, muulize tena. Bwana asifiwe. Isije kaa hatua unayopiga ni kwenda saluni na kurudi nyumbani, kwenda kwenye kitimoto na kurudi nyumbani. Hiyo sio hatua. Hatua unayopiga sio kwenda kazini na kurudi nyumbani. Mungu alisema mkamiliki, mkatawale, mkatiishe, tembea. Je, una progress yoyote? Una hata kagenge basi, hata kama frame huwezi kuweka, una kagenge hapo nje, una mitetea hata miwili ili mayai usiende kununua, unayapata hapo ndani. Je, una hata mpapai kwamba matunda usiende kununua, utungue hapo ya kwako uyafurahie na maji unayomwagilia? Je, hata mboga za majani zinaweza zikatoka kwako? Kanisa, Bwana asifiwe. Ama umepanda pevi. Siku hizi tunaongoza kupanda pevi. Yaani tunazipanda pevi halafu hazitupi chochote. Sijui unaeleweka. Hivi kama Mti wa matunda na mboga za kondeni. Biblia imesoma, soma kitabu cha Yeremia, anaelekeza mnapojenga nyumba zenu nzuri isikosekane bustani ya miti ya matunda. Tena akasema kwa sababu hamjui ni jambo gani litaikuta nchi. Nyumba hubarikiwa na Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Hii familia akaniambia mchungaji, na anasema mbele ya watoto wake wako pale wameinamisha vichwa. Nikamwambia mzee, kajifunze kwenye tai. Nikamwambia nenda kasome habari za tai. Tai unamjua eh? Tai, si unamjua tai? Nikamwambia nenda kamsome tai. Mchungaji sijakuelewa. Nikamwambia mzee wangu, nenda kamsome tai. Ukishamsoma tai utarudi kwenye Biblia. Sasa ikabidi nimnong'oneze, nikamwambia mzee, katika principle 7 za tai, tai ana kanuni 7. Alafu Mungu anasema mimi ni kama tai. Mungu anajifananisha na tai. Hakuna sehemu Mungu amejifananisha na mnyama yeyote zaidi ya tai. Bwana asifiwe. Simba alifananishwa na shetani. Shetani ni kama simba angurumaye. Utafuta lakini Yesu akaitwa Simba wa Yuda. Lakini tai hakutajwa kwa shetani wala hakutajwa kwa Yesu, katajwa kwa Mungu aliye hai. Anasema mimi ni kama tai. Kwa nini? Tai ana mambo 7 na ukiyafuata kwenye maisha, familia yako lazima ibarikiwe. Nikamwambia moja tu. Nikamwambia mzee, vuruga kiota. Nikamwambia moja tu, vuruga kiota. Sasa mchungaji anavurugaje? Nikamwambia vuruga kiota. Tai anavuruga kiota. Kinda likirudi kiota hamna. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa nong'oneze. Kwa hiyo baadaye tukaomba na nini, alipotoka akarudi yeye, akamwambia mchungaji nieleweshe. Nikamwambia yaani magodoro yote katie maji. Yaani wewe tia maji. Kila wakirudi uwakute maji. Wakikuuliza waambie katafuteni kwenu. Miaka 4 wapo hapo ndani, hamna progress yoyote. Vuruga kiota, utasaidia familia yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu tangu kuzaliwa mwanadamu ameumbwa kuhangaika. Ndio maana mtoto anapozaliwa anapigwa kibao, hata nyama ijawa ngumu, hata ijawa chochote, daktari anaweka kibao ili akilia ajue ndo maisha haya. Sasa wewe pale ndani, yaani kila kitu mpaka TV anawashiwa na dada wa kazi. Hicho sio kizazi unachotengeneza. Biblia inasema watoto wawe akiba ya wazazi. Naomba nieleweke. Biblia inasema hivi, na watoto wako wawe akiba ya wazazi. Maana yake wewe mzazi, ili ujenge nyumba iliyobarikiwa, muandae mtoto wako kuwa akiba siku za uzeeni, unachuma matunda. Haleluya kanisa. Akienda shule, dada anabeba begi, anaingia kwenye gari, akirudi anasaidiwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Alafu nalalamika, Mungu, nyumba yangu mbona watoto wangu hawabarikiwi? Waruhusu wacheze na wale watoto wengine hata kwa lisali moja. Wapangae muda kabisa kwamba katika saa moja ya mapumziko yenu mkacheze pale mtaani. Watajifunza vingi ambavyo vitawasaidia kesho ukiwa haupo. Bwana asifiwe. Atajifunza hata kuweka kijiti kwenye kanda mbili kikatika, anatumbukiza kijiti pale anavaa. Lakini imekatika kanda mbili tena haji anarusha batini. Ili ukija anasema baba iko batini. Unaona hiyo hamna haja ya kutoa, kanunue nyingine. Umfundishe maisha. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu ubariki nyumba zetu. Jambo la mwisho, kuwa mtoaji na mtu wa shukrani. Familia yenye moyo wa utoaji, familia yenye moyo wa shukrani ni familia ambayo hujazwa na upendeleo wa kimungu.
Familia ambayo ina moyo wa utoaji, yani inatoa, inasaidia, inashughulika na mambo ya Mungu, inashughulika na mambo ya jamii, inasaidia wanyonge, ina tabia ya kushukuru, na watoto wamejengwa kwenye shukurani. Wanapokuwa na hiyo tabia, Mungu anawapa upendeleo. Familia yenye shukurani, yenye utoaji. Nguvu ya utoaji kwa familia ya mzee Ibrahimu ilivuta baraka kwenye familia yake. Nguvu ya utoaji ya Ibrahimu hata akataka kumtoa Isaka ilivuta baraka, ikazaa matunda, na ile nguvu ya utoaji ikapelekea baraka zikaendelea kuwepo kwa Isaka, na hata uzao wa Isaka ukaendelea kubarikiwa, kwa sababu walikuwa na moyo wa shukurani, walikuwa na nguvu hiyo katika kumshukuru Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 12 utaona Ibrahimu wakati anahitaji mtoto walimuomba Mungu. Mungu akaja akamwahidi akamwambia nitakupa. Lakini sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10, siku hiyo wamepita watu wakakatiza pale nyumbani kwake, mzee Ibrahimu akawaona, akamwambia, bwana, mnaweza mkapita hapa nyumbani mkanywa hata kikombe cha chai, muendelee na safari yenu. Wakakaribia. Walipokaribia, ukisoma utaona anamshurutisha Sara kutengeneza hapo mkate na nini na chai, wakatengeneza, akawakarimu wale watu, wakawa watoaji. Wale watu wakapata chai asubuhi ile. Na inawezekana wale watu waliona hatujapata chai, tumetoka tuna safari ya mbali, tunaenda huku, huyu mama na huyu baba ametukaribisha, tumekunywa chai. Kuna hitaji wanalohitaji. Kwa hiyo wakati wanakunywa chai, wana socialize, wakazungumza, bwana, hivi wewe hapa huna mtoto? Ah, ndugu zangu, mimi sina mtoto, sina hata biashara, sina chochote. Akamwambia, ah. Kwa hiyo wakati wanakunywa chai wamemaliza, wanataka kuondoka, wakamwambia mwite mkeo. Bwana asifiwe. Wakakaa pamoja. Mwambie jirani yako, baraka haziko kwa peke yako, ziko kwa wewe na mwenzio. Bwana asifiwe. Yaani nitamani leo wanandoa mngekaa pamoja ili ujue baraka ziko kwako peke yako, ziko kwa wewe na mwenzio, za familia. Bwana asifiwe. Mungu akaambia wale watu, akaambia sasa majira kama haya, kwa kuwa mmetukarimu kwa chai, mmetoa unga wenu mkatutengenezea, majira kama haya mtakuwa na biashara, mtakuwa na watoto, mtakuwa na hii. Na Biblia inasema majira kama yale, kama walivyoambiwa, Sara akapata mtoto. Bwana asifiwe. Nguvu ya utoaji kwenye familia, nguvu ya shukurani kwenye familia. Msiwe wachoyo. Mwambie jirani yako, msiwe wachoyo. Usiwe mchoyo. Ukiwa mchoyo unaondoa baraka. Yaani kwenye familia mkiwa wachoyo mnaondoa baraka. Msishangae kwenye familia kuna uchoyo, yaani unakuta baba mchoyo, mama mchoyo, watoto nao waambukizwa uchoyo, familia nzima ni ya wachoyo. Bwana asifiwe. Ni wachoyo. Wachoyo kabisa. Mnafukuza baraka, sio mimi, ni Mungu anasema. Mwambie tena jirani yako, usiwe mchoyo rafiki. Bwana asifiwe. Kataa kabisa roho ya uchoyo. Tena Yesu anasema katika Luka 12 akawaambia, Luka 12:15 akawaambia, jilindeni na choyo. Huyu ni Yesu. Anawaambia jilindeni. Na ukimkataa Mungu naye anakukataa. Yesu alisema ukinikana nami nakukana kwa Baba yangu. Unategemea familia itabarikiwa? Hamna kitu. Yaani kama uko na mwenzi wako mwambie, say, uchoyo, uchoyo. Kanisa likiwa na uchoyo halibarikiwi. Sijui inaeleweka. Hii inawezekana wamepita wenzetu hapa hawaamini, lakini wametamani, wakaribisheni. Waambieni njooni huku, njooni huku kuna habari njema, watakuja. Ndio maana kwenye Mikaeli na watoto huwa hatuwafukuzi. Wanakuja. Bwana asifiwe. Wanakuja. Ndio maana kwenye Krismasi na nini hatuwafukuzi, hata wao kwenye sikukuu zao wanawakaribisha, si ndio? Tena ukichelewa unashangaa sahani ya pilau imeshafika mlangoni. Wanajua.
Uchoyo Mungu hapendi. Lakini unakuta baba ni mchoyo, anapiga kitimoto kule njiani, akija huko anakuja na dagaa wamefungwa na matembele. Huo ni uchoyo. Bwana asifiwe. Mama naye hivyo hivyo anapiga za kwake, akifika huku wanakula chapati za kumimina. Uchoyo. Mimi sitamani kuwashuhudia. Niwashuhudia, nilikaa familia fulani shuleni, tulikuwa tukutu sana. Nimesoma Musoma Technical enzi hizo. Shule nilikuwa mnasikia shule korofi korofi. Tukagoma, tukafukuzwa shule na wanajeshi. Polisi walitushindwa kwa sababu wanafunzi wenyewe mapolisi. Na sisi tulikuwa wageni ndo tumefika kwenye ule mji. Wewe tukafukuzwa, yani jeshi ndo limekuja kutuondoa. Wale wanajeshi wa Makoko pale Musoma, wanaokaa Musoma wanajua. Sasa tumeenda kimbia kimbia, tumezamia mahali, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na ndugu yake daktari pale, akatuhifadhi. Bwana yuko kwenye familia huko. Mimi nikaa natizama tu, mpenzi mtazamaji. Bwana asifiwe. Na siku hiyo yani kama sisi tukaenda pale tukakutana nalo, tukasema no, kumbe maisha ndio hivi. Yaani imetokea kwenye ile nyumba, baba alikuwa imetokea kashawishiwa na wenzie, bana we acha kazi wakulipe mafao kaanzishe biashara. Kweli kaacha kazi, kapewa mafao yake kwenda kuanzisha biashara, ikafa. Msiwe wachoyo. Bwana asifiwe. Msiwe wachoyo. Baba pewa mafao, mama hajui amepewa shilingi ngapi, anaona tu biashara, lakini zikafa sababu ya uchoyo. Hakusema hata kwenye ile aliyopata akamnunulia nini ile inaitwa waski. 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 Mchoyo. Mama naye akawa na safari yake. Akirudi anakuja na kitimoto na nini, watoto wanaitwa chumbani, baba ametoka hapo kaenda kwenye mizunguko, hana kazi tena, biashara zimekufa. Baba anaingia chumbani na watoto wake, mama anaingia na chumbani na watoto wake, wanasosomola kitimoto na ndizi. Jioni sisi pale tunatunza tu. Jioni tunapiga ugali wetu wa dagaa, dagaa wa Victoria wale na ugali wa udaga super. Bwana asifiwe. Sasa alikuwa na mtoto mmoja wanamlea ni yatima. Kale katoto kakanipenda sana, yaani sijui ilikuwaje. Siku hiyo kananiambia, unajua hapo ma anti akijaga anakujaga na kitimoto na nyama za kukaanga, kuku na ndizi. Kwa hiyo anapotuitaga kule tukienda na kina dada tunakula. Na mimi nikashtuka nikasema, lo, kumbe wenzetu huwa wanasosomola vitu hivi. Nikamshirikisha mwenzangu akaniambia, bwana, familia hizi sisi hapa tukae tu observe. Bwana asifiwe. Hey, siku ya siku kale katoto bwana kakaenda mbali, kakamwambia baba. Baba akasema, ah, kweli tunakula hivi. Hao mke. Sasa sisi kwetu tumetoka zetu kuzurura huko kwenda misheni, tunarudi. Kumbe mzee alijifungia chumbani siku ya kutoka, akajifungia akaenda chini ya uvungu ili ashuhudie mke wake ni kweli anachokifanya. Mama amerudi yeye na wakaita watoto wake, hawajui baba yuko chini ya uvungu, kavumilia toka asubuhi. Na sisi tumerudi, tuko zetu huko, tumeenda kucheza mpira, tunarudi ndo tunakuta hilo zogo. Zogo kweli kweli. Yaani ngumu, sio kitu kidogo. Sasa mtaa mzima umejua familia ni wachoyo. Kwa hiyo mzee alijifungia chini ya uvungu, amekuja na kitimoto, unajua lazima chafya ipige tu wewe. Wewe huli, unakula dagaa matembele, dagaa udaga, hivyo unaendelea. Wenzako wanakula kitimoto wamechoma na ina harufu. Mzee kakaa chini ya uvungu, chafya ikapiga, alipopiga wakashtuka wakatimka. Wametimka, mzee akatoka vimemwagika, akavimaliza kwanza, akatoka nje, akaanza kumwaga mchele. Na sisi ndo tumeingia tunaona. Kwa hiyo kwa vile tulikuwa ni vijana wenye nguvu nguvu, tukawaamua tukawatuliza. Lakini na sisi tumeshajua mama mchoyo, baba mchoyo. Sababu kwenye maneno wakaanza kurushiana. Wewe mwenyewe mchoyo, wewe kule unakula na marafiki zako. Na mimi nimetia miujiza yao. Bwana asifiwe. Familia inayokunjua mikono kwa maana ya kutoa na kushukuru, Mungu huwapatia miujiza yao. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzio kabisa, kunjua mikono.
Yako. Yes. Ukikuwa mtu wa utoaji, mtu wa shukurani, Mungu anabariki nyumba yako. Bali usiwe mtu utaabishaye. Ukiwa mchoyo utaitaabisha nyumba yako. Ukisoma Mithali 11:29 anasema ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Na ukiitabisha nyumba yako utarithi upepo. Wewe kila siku tu maneno maneno maneno, ugomvi hivi. Utarithi upepo rafiki. Unafika miaka, unafika umri wa kustaafu, mambo yaeleweki. Unamkuta mwanao amenyoosha zake miguu, anaota jua, anaanza toa miguu hapa kama fito. Hana shida na wewe. Sasa mzee mbona hivi, mama mbona hivi? Unakaa njiani nini? Mimi si nimepumzika. Lakini wala shida sio yeye, shida umevuna upepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaabisha nyumba yako utavuna upepo, utakuwa mtu wa hasira hasira. Kila siku wewe ni mgomvi tu, huna hata sababu ya ugomvi, kwa sababu umeamua kuwa mchoyo, unavuna upepo. Mwambie kunjua mikono yako. Ndugu zangu, Yesu Kristo anatuita kwake leo, anatuambia kama familia ya usharika, kama familia moja moja, kama mtu peke yake, tukunjue mikono yetu, tumshukuru Mungu, tumuombe kwa ajili ya haja za mioyo yetu, kwa mipango ya mwaka huu. Tumwambie Yesu anasema katika Yohana 15 aya 5 kwamba yeye akiwa ndani yetu na sisi tukiwa ndani yake, tuwe na hakika tutazaa sana. Kwa hiyo tukubali Kristo aingie katika nyumba zetu, tukubali Kristo aingie kwenye familia zetu, Kristo aingie kwenye familia, aingie kila mahali, kwa maana yeye anasema kwenye Isaya 32:18, maskani ya watu wangu itakuwa sehemu yenye amani, sehemu yenye usalama, sehemu ya kupumzika, sehemu yenye utulivu. Mungu anabariki nyumba zetu. Amen.